أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأهل بيته طيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Amma baad, ndugu zanguni Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu zanguni, tumefaradhiwa saumu kama vile walivyokuwa wamefaradhiwa watu waliotutangulia. Na saumu sio tendo la kukaa njaa tu kuanzia alfajiri wakati wa sala mpaka maghrib, bali ni tendo la ibada. Na inshallah katika mfululizo huu tutakuwa tukiangalia masuala mbalimbali yanayohusiana na saumu. Yana masharti mengi, lakini tukiyaelewa masharti hayo saumu yetu itakwenda vizuri sana bila ya sisi kubatilisha saumu zetu. Mfano, kunuia vitu vinavyobatilisha saumu. Saumu gani ambazo unatakiwa ulipe kadhaa, ulipe saumu kwa saumu tu, na saumu gani ukivunja unalipa kafara na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni matumaini yetu kuwa mtakuwa mnazingatia vyema na mkifuatilia masala yote haya. Ni kwa mujibu wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia na kwa mujibu wa fatwa na masail zilivyoelezwa na Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Ali Al-Hussein Al-Sistani. Ni matumaini yetu kuwa masuala tutakayotaja kufuatana na nambari zake yataelezea vizuri kila kitu. Na kabla ya hapo kidogo nitapenda kuwaelezeni kuhusu Sayyid Sistani. Ayatullah Sistani alizaliwa mwaka 1349 Hijria, yani ni muafaka na mwaka 1930 katika mwezi wa Rabiul Awwal katika mji mtukufu wa Mashhad nchini Iran. Yeye alisomea katika hauza ilmia ya Qum al-Muqaddasa. Wakati huo ilikuwa chini ya usimamizi wa uongozi wa marja pekee wa ulimwengu wa Shia aliyekuwa akiitwa Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Al-Haj Hussein Burujardi rahmatullahi alayhi. Yeye kwa zaidi ya miaka 10 alishiriki katika masomo ya Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Abul Qasim Al-Musawi Al-Khui rahmatullahi alayhi. Katika wakati huo vile vile alishiriki katika masomo yaliyofundishwa na Ayatullah al-Udhma al-Hakim rahmatullahi alayhi. Vile vile alikamilisha somo moja zima katika usulul fiqh chini ya msaada wa Ayatullah al-Udhma al-Sheikh Hussein Hilli rahmatullahi alayhi. Ayatullah Sistani ni mmoja wa watu wachache ambao katika umri mdogo sana alipewa cheti kilichoandikwa kwamba amefika daraja ya ijtihad kutoka kwa mwalimu wake Ayatullah Al-Khui rahmatullahi alayhi. Katika mwaka huo huo ambao alipokea cheti chake kutoka Ayatullah Al-Khui, alim mkubwa wa hadith na rijal Allama Agha Buzurg Teherani alithibitisha heshima hiyo juu ya Ayatullah Sistani katika fani ya rijal na hadith. Lazima ifahamike kwamba wakati wa kupokea vyeti hivi viwili Ayatullah Sistani hakuwa hata na umri wa miaka 31. Alikuwa ana umri chini ya miaka 31 alipopata vyeti hivi viwili. Kwa mukhtasari kabisa tuangalie kazi na maandiko ya Said Sistani. Kwa muda wa miaka 40 iliyopita Ayatullah Sistani alikuwa akiendeleza jukumu muhimu la kufundisha dars kharij katika fiqh, usul na rijal, na matunda ya harakati zake kwa ajili ya elimu, ustadi wa faqih huyu umehifadhiwa katika maandishi kwa sasa zifikazo vitabu zaidi ya 40. Nyingi ya kazi zake zimetarjumiwa katika lugha mbalimbali kama Kiingereza, Urdu, Kiajemi, Gujarati, Kituruki, Kiswahili, Kihausa na lugha nyinginezo. Na hapa chini ninawatajia baadhi tu ya vitabu vina kati ya hizo vitabu 40. Kitabu cha kwanza, Sharha ya Urwatul Uthqa, kitabu kinene kama hiki. Al-Buhuthul Usuliya, Kitabul Qadha, Kitab al-Bai'a wal Khiyarat, tasnifu fupi juu ya mada ya Salatul Musafir, vyote katika Kiarabu. Tasnifu fupi juu ya mada ya Qibla katika Kiarabu. Tasnifu fupi juu ya mada ya ijtihad na taqlid katika Kiarabu. Tasnifu fupi juu ya mada ya riba katika Kiarabu. Tasnifu fupi juu ya mada ya ukusanyaji wa hadith katika Uislamu Kiarabu, na vitabu vingi vinginevyo. Na vile vile baadhi ya vitabu ingawaje viko vingi vilivyotarjumiwa katika lugha ya Kiingereza ni Islamic Laws, Translation of Tawdihul Masail. Number 2, Manasik al-Hajj. Number 3, Contemporary Legal Rulings in Shia Law. Number 4, Jurisprudence Made Easy. Number 5, Simplified Islamic Laws for Youth and Young Adults. Number 5, A Code of Practice for Muslims in the West. Number 7, Rules Relating to Deceased, Condensed Version. Kitabu kinachozungumzia masuala ya maiti katika Kiingereza.
Rules relating to disease, philosophy na ahkam, falsafa na ahkam zinazohusiana na maiti. Ndugu zanguni, na vitabu vingi mno katika lugha ya Kiingereza. Hizi habari nilizokusanya mimi ni za miaka kidogo iliyopita. Katika baadhi ya vitabu vya Kiswahili kuna kitabu kimoja kinaitwa Kanuni za Ibada za Kiislamu kilichotarjumiwa na Dr. M.S. Kanju, Dar es Salaam, katika ofisi ya Al-Itra Foundation. Cha pili, Maelezo na Kanuni za Hajj kilichokusanywa na kutarjumiwa na Amirali MH Datoo, Bukoba, Tanzania. Cha tatu, Maswali na Majibu kuhusu Hajj kilichokusanywa na kutarjumiwa na Amirali MH Datoo, Bukoba, Tanzania. Kitabu cha nne ni hiki kinachozungumzia masuala kanuni za saumu kilichotarjumiwa na Amirali MH Datoo, Bukoba, Tanzania. Ndugu zanguni, hivi ni baadhi tu ya vitabu, lakini kuna vitabu vingi mno na kuna masala mapya na majibu na maswali na elimu nyingi utapata katika tovuti ya Sayyid Sistani mwenyewe www.sistani.org ORG. Ndugu zanguni, nimewaeleza kidogo kuhusu Sayyid Sistani ni nani. Sio kwamba ni shekhe au mtu ambaye hana msimamo wowote. Yeye ni alam, marja taklid na ni alam. Yeye sio kwamba ni shekhe tu kama tunavyowajua mashekhe wengine, bali ni shekhe, ni alam. Yani yeye amechaguliwa na jopo la maulama kuwa yeye ndiye ana elimu zaidi kuliko maulama wengine katika zama hizi. Kwa hiyo sisi tunafuata fatwa zake. Na utaratibu wa kufuata fatwa ni nini? Katika madhehebu ya Shia Ithna Asharia, hususan katika fani na sayansi hii ya fiqh, neno qiyas, kukisia, kufikiria ni haramu. Kwa nini haramu? Wakati elimu ipo, wewe kwa nini ukadirie? Kwa nini ufikirie? Wakati elimu ipo, maulama wapo, vitabu vipo. Mfano, unaona mtu anakwenda na ndoo, amejitwisha ndoo anakwenda. Wewe ukasema huyu anakwenda kufua nguo ziwani au mtoni, wakati yeye labda anakwenda kusaga unga, anakwenda kununua unga, anakwenda kununua mchele. Sasa umeona wewe unachofikiria ni kitu kingine kabisa, na ambacho hakika kinachotaka kufanyika ni kingine kabisa. Kwa hiyo katika dini ya Islam, hususan katika madhehebu yetu ya Shia Ithna Asharia, hili suala la qiyas katika fiqh ni haramu kabisa. Tutaona vile vitu vidogo vidogo vinavyobadilisha suala zima.